توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 25, tukiwa tunaendelea kuyabainisha magrupu yanayofungamana na ibada hii tukufu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliona grupu ya kwanza kwenye halaka iliyotangulia, na leo tutaangalia grupu ya pili ambayo kwamba waliokosa kuifahamu uhakika wa ibada hii, na grupu yenyewe ni wale ambao wenye kudai ya kuwa wao wanatosheka na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaacha kufanya asbab, na katika hili wamekwenda kinyume na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yamekuja mapokezi katika Sahih Ibn Hibban kutokana na hadithi ya Amr ibn Umayya, bwana mmoja alikwenda katika msikiti wa Mtume sallama na kipando chake. Alipoteremka akamuuliza Mtume sallama, ya Rasulullah, je, kipando hichi nimwachilie hivi hivi bila ya kumdhibiti mahali na kumfunga mahali, nimtegemee Mola wangu anihifadhie, ama nimfunge mahali kisha nimwachie Mola wangu anihifadhie? Mtume sallama akampatia maagizo bora na kumwambia, aqilha wa tawakkal ala Allah, mdhibiti mahali mwanzo, umfunge mahali kwenye mti, kisha umwachie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhie. Na mfano bora yule bwana ambaye kwamba alioamua kuenda msikitini yeye kwa madai ya kuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amteremshie riziki yake msikitini, akajificha kiblani, analeta adhkar, anasoma Qur'ani, anasali. Mara akasikia mlango wa msikiti umefunguliwa, bwana mmoja amekuja anatafuta maskini wale msikitini ili waende nyumbani wakale. Yule bwana amenyamaza kabisa. Siku hiyo bwana huyu akawa ni mwenye kulala njaa. Siku ya pili aliporudi tena msikitini, huyu bwana akajifungia tena mahali ile ile kiblani, analeta adhkar, anasoma Qur'ani. Ghafla anasikia mlango umefunguliwa, nani aliyoko msikitini hapa, karibuni nyumbani. Akafanya kama kujikohoza. Kujikohoza ile, yule bwana akapata habari kwamba oh, kuna mtu kule kiblani. Akaenda akamshika mkono akampeleka nyumbani, akala riziki ambayo kwamba aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo yule bwana ndio akatia akili ya kuwa oh, kumbe kule kujikohoza kwangu ilikuwa ni kufanya asbab, na kule kuketi kumuomba kwangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Na hatimaye siku ya kwanza nililala njaa kwa kuwa sikulitimiza sharti la pili, na siku ya pili nilistahiki kupata riziki kutoka kwa Mola wangu kwa kuwa nilitimiza maagizo ambayo kwamba nilioagiziwa, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanitosheleza kwa riziki yake. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie kwa haya tunayosikiliza, hakika yake ni muweza.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.